Kibwana Shomari, Shoboy, Shehani Ibrahim, Lomalisa Mutambala, rushwa tena Shehani, tupa kwenye njia kwa Faridi. Farid Mussa anaingia nao ndani ya 18. Farid Mussa anaitoa nje kwa Mzize, bado inazagazaga, bado piga la Mkude, nungu nungu. Sina hakika kama hajui kushangilia au hapendi, pengine ana staili nyingi hajui atumie ipi, lakini kinachoonekana mtoto wa Kinondoni Jonas Gerard Mkude anawatanguliza wananchi, ikiwachukua dakika 20 kupata goli hilo la kwanza dhidi ya Hausung kutoka Njombe. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Farid Mussa. Mzize katika papatu papatu ile ilipookolewa kukutana na Nungu Nungu, akawaonyesha kwamba kwa nini alipewa jina la Nungu Nungu na Kabombe, kwamba mishale yake huwa ni mikali kwa kiasi hiki. Akajinyosha na mpira unakwenda moja kwa moja wavuni. Rudishiwa tena Mutambala, Sure Boy, Joyce Lomalisa amewekewa Shehani Ibrahim, ameweka kwenye njia ndani kule kwa Farid Mussa, anaingia nao hivyo hivyo nzima nzima. Tumbukiza nafasi ile kwa Yanga, goli la pili likiwekwa wavuni na yule yule kipenzi cha mashabiki wa Yanga, anaitwa Skudu Manoka Mahalase Makudubela, akiwawekea wananchi goli la pili. Bila shaka walijiandaa kuja kushangilia magoli mengi mashabiki wa Yanga, na ndicho ambacho kinaonekana hawataki kuwaangusha mashabiki wao, akiutupia kwenye nyavu na kuiandikia Yanga goli la pili. Skudu Manoka Mahalase Makudubela. Wana kazi ya kufanya vijana wa Njombe. Cheza tena na Shoboy Salum Abubakar akiweka pembeni kumtafuta waziri wa maji na umwagiliaji Lomalisa Mutambala. Yale maji atayamwaga ndani, ameamua kupunguza wachache kwanza. Lomalisa na uchopu ndani huku, bado umerudi tena kwa Mzize ya kuona ule Skudu anaacha. Bado nafasi kwa Mzize, goli la tatu. Yes, ana red eyes lakini nyavu anaziona, akiitumbukiza nyavuni Clement Mzize na kuwaekea wananchi goli la tatu. Kabla ya dakika 30 Yanga tayari wana magoli matatu. Wakati huu ni Clement Mzize mwenyewe akijiita Clementinho, alichopu ile ikamkataa, lakini papatu papatu za hapa na pale za mabeki wale, kaonekana Mzize akiumalizia vizuri mtani mtani yale magoli mawili ikipita katikati ya miguu, na kwa soka rasmi bado linabaki kuwa goli moja. Goalkeeper Alex Jackson cheza kwa kujiamini pale pale tu, kwa nini? Ndosha Captain Elias Lazaro, Katalo Malisa, Shehana anaweka kwenye njia kumtafuta Farid Mussa kwenye nafasi nzuri, ingiza ndani kule, chuma cha nne. Wasipoangalia Clement Mzize anaweza kaondoka na mpira wake. Wasipoangalia Clement Mzize ataondoka na mpira hapa, kwa sababu kila cross inayopigwa inafika, kila cross inayopigwa inaonekana ikifika kwake tu mambo yanabadilika. Shehani Ibrahim alipiga key pass ile kwa Farid Mussa, naye akamwona Mzize kwenye nafasi, hakuwa mchoyo, akampa Mzize akifunga goli lake la pili kwenye mchezo huu na goli la nne kwa Yanga ndani ya kipindi kimoja tu. Cheza na Sure Boy, Shehani Ibrahim, rusha tena Sure Boy, anaambia mbona mpiti. Cheza nzuri sana ile kwa Faridi, anamwekea tena Shehani sasa. Shehani anamwekea Lomalisa kama kawaida yake, anaizamisha ndani kule, nafasi ile kwa Faridi bado. Mzize bado papatu papatu, Mzize, Hattrick. Hattrick inapatikana kwenye mchezo wa Yanga na Hausung. Clement Mzize anaingia kambani kwa mara ya tatu.
Shahani Ibrahim akamwachia Lomalisa Mutambala, waziri wa maji, akaimimina ndani. Faridi Musa akampa naye akufanya ajizi, akaonyesha kwa nini kocha Gamondi amemwamini yeye kucheza nambari 9 na akaukwamisha nyavuni na kuiandikia Yanga goli la 5 na la 3 kwake Clement Mzize. Nungunungu Wilson Chigombo. Gamondi akaendelea kuamini vijana wake alioenda nao kwenye Kombe la Mapinduzi. Upoteza mpira ule Chigombo. Ile kwa watu maridadi ile ndani ya kipa ametoka. Goli maridadi anauweka kwenye nyavu kijana ule. Anawaambia ni mimi. Anawaambia ni mimi kwamba hakufunga kwa bahati mbaya kwenye mchezo wa kwanza. Tony Jailos aliwapiga mbili peke yake Mufindi kwenye raundi ya kwanza, na raundi ya pili anapata goli lingine. Ni goli la kwanza kwa Hausung, lakini ni goli la tatu kwenye michuano hii kwa Tony Jailos. Alipewa ile mpira Wilson Chigombo, bwana mdogo under 20 wa Yanga, akapoteza mpira ule, vijana wa Hausung wakaunyemelea, akapiga pasi maridadi Maximilian Kasisi kwenda kwa Tony Jailos, akaonyesha kwa nini alikuwa na magoli mawili na hili linakuwa goli lake la tatu kwenye michuano ya mwaka huu, akiwa sasa amelingana